Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukwambia mambo 9 ya kuzingatia unapofanya matangazo ya kulipia, yani sponsored ads. Jambo la kwanza, hakikisha unaweka kiasi cha pesa, bajeti ya kutosha, angalau isiwe chini ya $5 kwa siku na siku zisipungue 5. Maana yake minimum kiwango cha dola ambacho utakitumia kiwe $25. Pia tangazo lako lisizidi siku 10 au usiweke ile option ya run until I pause. Hii ni sababu tangazo litawafikia watu wale wale kwa mara nyingine tena. Jambo la pili, hakikisha tangazo lako linaangukia weekend, yani siku ya 3, 4 na 5 iwe weekend. Watanzania wengi sana siku za weekend, Jumamosi, Jumapili, wanashinda mitandaoni. Jambo la tatu, kuna wale wengine ambao wakilala na tangazo linalala, kwa hiyo usipause tangazo. Ikifika usiku kuna wale wana tabia wanapause tangazo. Hii ni mbaya sana kwa sababu tunasema zile system za Instagram algorithm inashindwa kuchakata nani aone tangazo lako itakapofika siku ya kesho, na huwa inapelekea pia itumike pesa kubwa. Jambo la nne, usiandike caption au maelezo kwa herufi kubwa. Kuandika kwa ufupi, mfano badala ya kuandika kama unaandika MFN au KM, caption za staili kama hii na maneno yote ya kwenye picha yanatafsiri kwenye lugha ya Kiingereza na mfumo. Kwa hiyo ukiandika kwa ufupi inakuwa inakosa kabisa maana. Jambo la tano, hakikisha unaweka hela za kutosha kwenye kadi yako, na unapoweka hela hakikisha umepigia na 18% ya VAT kwa ajili ya serikali. Kwa hiyo kila budget, kila dola moja unayotumia hakikisha umecalculate 18% ni kiasi gani, weka hela ile yote kwenye kadi. Na kama ukikuta unashindwa kabisa kutumia hiyo njia, basi itabidi utumie mfumo wa prepaid au wengine wanasema pre-fund. Manake hela inakatwa kwanza ndio tangazo linaanza kutembea. Jambo la sita, nasema usitumie picha ambazo umescreenshot. Usitumie picha ambazo umescreenshot. Mfano umechukua picha ya bidhaa fulani Instagram, usitumie hiyo picha, maana itasoma source ya hiyo picha kwamba hiyo picha imetokea wapi. Kwa hiyo cha kufanya, hiyo picha ulio screenshot jitumie WhatsApp, then jitumie WhatsApp ndio unaweza kufanyaje, ukaidownload kwenye WhatsApp yako nyingine ukaitumia hiyo picha kufanya sponsor, kwa sababu itasoma wakidetect kwamba hii picha source yake imetoka wapi, itasoma imetoka wapi, imetoka WhatsApp. Jambo la saba, tunasema usitumie lugha au maandishi ya kumlenga mtu, personal attack, au kumhakikishia kitu mtu. Mfano, tengeneza milioni 1 ndani ya siku 3. Uongo kabisa. Taarifa za siri, usalama na issue za madawa, kamari, zile sure odds, sijui wale watu wa kubeti, nadhani mnafahamu. Kwa hiyo epuka kutumia maneno kama hayo au lugha kama hizo, watafungia tangazo lako. Jambo la nane ambalo unayejitangaza sponsored ads kwenye mitandao ya kijamii, hakikisha picha unayoweka au video ina ubora wa hali ya juu, tunasema inakuwa ina high quality, inakuwa ina HD au 4K. Ikiwa mbovu, itagoma kuruka, utakuta tangazo la can't boost au low resolution. Hii kitu inatokea kote kwenye Facebook pamoja na pia kwenye Instagram. Jambo la tisa, nasema boost tangazo au posti ambayo tayari imeshafanya vizuri kabla hata hujasponsor. Hii ni hasa kwa wale wa Instagram. Kwa hiyo Instagram hawakufanyii mauzo, wenyewe wanachofanya wao ni kufanya watu wengi walione tangazo lako. Issue ya kuuza ni wewe binafsi. Kwa hiyo issue ya kuuza, ndio maana ukiwa unafanya sponsored ads na huwa anakuletea notification pale kwamba this post inaonekana inafanya better kuliko post za nyuma. Kwa hiyo ile post unafanyaje? Unaiboost. Usipost tu post fulani na kuiboost wakati huo huo, hapana. Kama una swali, jambo lipi linakutatiza, unahitaji ufafanuzi zaidi, ulize hapo chini kwenye komenti. Mimi sina la ziada kwenye video hii, tuna wakati ujao. Asante.